Ndugu zangu, kwanza niwape pole sana kwa sababu Chama cha Mapinduzi kimsingi kimewatenga na hakiwataki. Sasa kwa sababu chenyewe hakiwataki kwa miaka 64 ya uhuru, ninyi msikitake kwa siku moja tu, tarehe 29 Oktoba mwaka huu, mkakikatae kwenye sanduku la kura, kwa sababu haya sio maisha. Unakaaje sehemu ambayo haipitiki? Sisi tumekuja kutoka Handeni, barabara gari yetu imetobolewa matairi humo njiani humo, tumekaa tunatengeneza gari kwa sababu barabara ni mbovu. Sasa Chama cha Wananchi CUF, bila kupoteza muda, kwanza la kwanza tunawaomba tarehe 29 mwende mkapige kura, mkiondoe Chama cha Mapinduzi madarakani, kwa sababu hakiwapendi, ndio maana kinawaacha katika maisha haya. Mkabadilishe, msiogope kubadilisha. Cha kwanza Chama cha Wananchi CUF tutakachokifanya, nimeona mwenyewe, nimefika hapa. Sijui kama Samia alishawahi kufika hapa. Hajawahi kufika hapa. Sasa mimi nimejionea mwenyewe. Kwa hiyo mkichagua tu Chama cha Wananchi CUF, cha kwanza barabara hii ya kutoka Handeni mpaka Dodoma na sehemu zingine wilaya hii lazima iunganishwe. Barabara itatengenezwa kwa lami haraka sana. Hili nawaahidi, ili na ninyi mnipe kura zenu niweze kwenda kulifanya hili haraka sana. Haraka sana. Kitu cha pili, matibabu yatakuwa bure. Hospitali zote hakuna kulipia kitu chochote kama mkiichagua. Hakuna kulipia, hakuna bima ya afya, hakuna cha mama mjamzito anakwenda kujifungua. Tumeambiwa na mbunge hapa kwamba anakwenda sijui anabebwa dina, hakuna hiyo biashara. Ambulance zitakuwepo za kutosha, kwa sababu pesa zipo nyingi mno, ila zinaliwa na wana CCM ambao ninyi mnawapa saa nyingine madaraka ili wakala hela zenu kule. Mpaka sasa hivi wao hawataki kuja huku, sana sana watawaletea maroli tu yaje yawabebe, halafu yakaanguka njiani, ninyi mfe, halafu wao wamekaa kule vizuri, wanatoa tu pole huko, wameangalia. Kwa hiyo ni wajibu wenu kuitoa CCM madarakani. Msipoamua ninyi, Gombo Samandito hana uwezo wowote. Ni jambo la kwenu wenyewe. Fika kwenye sanduku la kupiga kura, kapige kura, mpigie Gombo Samandito, mpigie mama mbunge hapa, piga na madiwani wote wa Chama cha Wananchi CUF. Na ninyi wana CCM mlioko huku, mnahangaika na CCM yenu mpaka mnakwenda kununua kadi za kupigia kura. Na polisi mlioko huku mnakisaidia Chama cha Mapinduzi kuingia madarakani, lakini vumbi vumbi na ninyi. Hospitali mbaya na polisi mnapata hiyo hospitali mbaya, wananchi mnapata shida. Kwa hiyo tunapata shida wote kwa pamoja huku. Tuikataeni CCM kwa pamoja, tusiruhusu kuendelea haya mateso. Tutaendelea nayo kama tutaendelea kuikumbatia CCM. CCM imekwisha, haipendi wananchi, na sasa hivi hata wana CCM wenyewe hawapendani, wanasemana vibaya, wamejaa rushwa, wamejaa wizi, kila dakika wanaambizana wenyewe. Hela za barabara hii lazima zimeshatolewa. Mimi ninachokijua ni kwamba kabla Magufuli hajaondoka alizungumzia habari ya kutengeneza barabara, kuunga kila wilaya na barabara ya lami, jambo ambalo mimi nakuja kulifanya. Serikali ya Chama cha Mapinduzi ikiongozwa na Rais Samia imeshindwa kufanya hizi kazi na haitakuja izifanye. Toa CCM madarakani. Kazi hiyo mnayo ni kazi moja. Elimu itakuwa bure kuanzia shule ya msingi mpaka chuo kikuu. Hakuna kuchangia elimu, hakuna kuchangia kuingiza tu ndani mle, alafu utakaponunua umeme utakatwa ka pesa kidogo, lakini umeme utakukuta bure. Maji yatakukuta nyumbani kwenu. Nimeona huku maji mengi tu kwenye mabonde huku yapo, lakini si serikali ya Chama cha Mapinduzi inayotaka mnywe maji safi na salama. Wao wanapita kwenye magari yao kule, wana maji mengi mjini Dodoma kule, si Dar es Salaam, wanakaa vizuri. Ondoa CCM madarakani, msiwe waoga. Hakuna nchi ambayo imeendelea kwa vijana kukaa kimya bila kufanya kazi ya kuondoa serikali dhalimu madarakani. Hata Nyerere wakati anatafuta uhuru alikuwa kijana na vijana wenzie kusema, mmeniona mkifurahia sana, nichagueni mimi Gombo Samandito Gombo. Ninawaomba, mimi ni mzee wa kunyosha maneno na kumekucha sasa hivi, jogoo linawika ndo hii Gombo Samandito, mwanaume wa shoka. Nitakuwa na maamuzi ya kiume, sio maamuzi ya ovyo ovyo, maamuzi ya kuamua jambo limalizike, sio maamuzi ya kukaa unashauriwa.
Kila mahali wewe unasubiri kushauriwa tu. Uza bandari ya Dar es Salaam, sawa. Sijui lete maji Chalinze, sawa. Sijui fanya nini, sawa. Watu wanakaa wanashauri vitu ovyo ovyo. Kataeni unyanyasaji, wana Kilindi. Kataa unyanyasaji. Sasa kwa sababu ya muda naomba niishie hapa, lakini pamoja nayo mmemwona rais wenu angalau anayetarajiwa, na ninyi ndio mtakaomweka madarakani. Kataa unyanyasaji. Vyombo vya dola, namalizia kuviambia, simamieni haki, wana Kilindi wapate haki zao. Hakuna kupendelea Chama cha Mapinduzi.